Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL limepewa siku 30 kuhakikisha maeneo yote ambayo hayana kadi au vocha za simu za mtandao huo linafanyiwa kazi. Akizungumza mara baada ya kutembelea shirika hilo Februari 14 mwaka 2019, Naibu Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi Mhandisi Atashasta Nditiye amesema changamoto hizo ndogo zifanyiwe kazi kwa wakati.
Tembelea makampuni ya simu hapa nchini kwetu. Nilianza kwa kuwatembelea Tigo, nimewatembelea Airtel, nimewatembelea Halotel na leo hii niko hapa Shirika la Mawasiliano Tanzania. Kipekee nimepata faraja sana kuwatembelea hawa ndugu zetu wa TTCL kwa sababu ni moja kati ya wadau au ni shirika ambalo kama Tanzania kama nchi tunalitegemea sana kwa ajili ya mawasiliano ya uhakika sana kwa wananchi wetu wa Tanzania. Nimeshatembelea sehemu mbalimbali, shughuli zao, miundombinu yao iko vizuri sana, nimeridhika. Wanafanya kazi nzuri sana kwa kweli, na wameendelea kukua kwa kasi ambayo sisi kama serikali kiasi fulani tunaihitaji. Lakini ombi langu kwao, nimewataka waendeleze kasi ya kufikia malengo ya serikali ya awamu ya tano, ikiwezekana wakamate market share kubwa zaidi kuliko hii ambayo wameikamata sasa hivi. Kuna changamoto ndogo sana ambazo zipo. Ninawashukuru sana hawa TTCL kwa sababu kwa kweli wamejitangaza sana, wamejitangaza sana maeneo mbalimbali, na ninyi waandishi ni mashahidi, mmeona wakijitangaza kwenye vyombo mbalimbali vya habari na wananchi sasa wanaijua TTCL vizuri. Lakini kuna baadhi ya maeneo vijijini kuna changamoto ya upatikanaji wa vocha, au wakati mwingine vocha zipo lakini kuna changamoto ya upatikanaji wa zile SIM card.
Kwa upande wa mwenyekiti wa bodi ya shirika hilo Omari Nundu amesema kuwa walivyoanza mwaka 2018 Februari walikuwa na share kwa maana ya wateja wanaowahudumia ilikuwa asilimia 1.1, lakini imepanda hadi kufikia asilimia 8.2.
Lakini kwa mwaka huu 2019, ni mwaka mpya na ni mara ya kwanza. Kwa kweli inatia moyo sana, inatia moyo kuona viongozi wa serikali wanalithamini shirika lao, wanawathamini wafanyakazi katika shirika na wanapita mara kwa mara kutoa nasaha ya vipi shirika liende na kuwatia moyo na kuhakikishia kuwa serikali yao inatambua kuwa hili ni shirika lao ambalo linawakilisha wananchi wote Tanzania. Tunamwomba naibu waziri azidi kuendelea na moyo huu huu ambao ni lazima awe nao, kwa sababu ni shirika lake, na kama alivyosema, shirika likifanya vizuri ndio wizara imefanya vizuri. Ufanisi wa shirika ni ufanisi sio wafanyakazi wa ndani ya shirika tu, sio ufanisi wa serikali tu, ni ufanisi wa Watanzania wote. Kitengo cha T-Pesa ambacho sasa hivi kinafanya kazi vizuri, kama tulivyosema tulipoingia kwanza hapa, ikawa market share ni asilimia 8.8.85, sasa hivi imefika mpaka asilimia 1.2. Hatujaridhika, lakini tumepiga hatua. Tukipiga hatua moja japo hiyo ndogo, lakini inatupa nguvu